Ok mano emomiyo seche moko wacho niya, emomiyo gin gi tem. Ing'e ni dhako nigi tem me.
Hiyo ndio maana kila mara huwa anasema kwamba mwanamke ana majaribu, mwanamke ana majaribu bwana.
Awacho
Wacha nikuambie,
kata ng'ama wang'e ochiek ka pastor jiko kama.
hata mtu ambaye ana macho ambayo ni mazito kama huyu ana tafsiri hapa,
Ka dhako kalo motwere maler, dhako motwere maler, molosi mochiemo to oluokore to orwakore malong'o.
Mwanadada ambaye amevaa vizuri nadhifu, ambaye ana umbo, akipita mbele yake,
Nang'o an autumbo. Nyasaye makonyi ka in ng'ama owar, to ka ok in ng'ama owar, to ma emomiyo jopiny timo niya, kowe akowa ni
Mungu ndiye anakusaidia kama wewe ni mtu ambaye ameokoka. Kama wewe mtu ambaye hajaokoka, hiyo ndio maana watu wanawasindikiza na macho.
Japiny kowe akowa modhi adhiya, modhi adhiya, modhi adhiya, to ka japiny bukore to wacho niya, Bishop Maxwell, to mere neno nyarweno kaka okalo.
Mwanamume atamwangalia na msindikize na macho na amalizie kwamba hey, umeona hiyo?
Ndama.
Umeona hiyo ndama?
So a woman
Kwa hivyo mwanamke
is a helper.
yeye ni msaidizi.
A woman is a comforter.
Mwanamke yeye ni mfariji.
Aya. Should I continue? No. Praise, praise the Lord.
Niendelee. Bwana asifiwe.
And that is why
Hivyo maana mchana wa leo
this afternoon, within 15 minutes,
kwa dakika isiyozidi dakika 15
I want to share with you, the great congregation here,
nataka nishiriki nanyi umati huu mkubwa hapa
about the seven glues that will bind a family together.
kuhusu zile gamu saba ambazo zitashikanisha ndoa pamoja.
After understanding that a woman is not your enemy.
Kwa baada ya kugundua ya kwamba mwanamke sio adui wako,
Now I want you to listen to this.
sasa nataka usikie hii,
Whether you are married or not married.
hata kama umeoa au haujaoa.
This is not for Devina and Erick alone.
Hii sio ya Devina pamoja na Erick peke yao, hii ni yetu sote.
This is for us all. Number one glue.
Jambo la kwanza la kushikanisha,
Gamu ya kwanza
ile damu ya kwanza,
ya kushikanisha familia
the one that can bind the family.
is understanding one another.
Jambo la kwanza ni kuelewa moja baada ya mwingine.
Listen to this, Brother Erick.
Nisikie hii ndugu Erick,
She is like an angel
yeye ni kama malaika
in the wedding net.
ndani ya neti hii ya harusi,
But in the actual sense, she is a human being
lakini katika hali ya kawaida yeye ni mwanadamu
coming with her weaknesses
ambaye anakuja na zile udhaifu wake
that will take you time to understand.
ambao zitakuchukua muda ili uelewe.
But if you don't understand,
Lakini kama umekataa kuelewa,
if you will have misunderstandings,
kama hautakuwa na kuelewana,
then there will come some boxes
hapo kutatokea makonde
because of the misunderstandings.
kwa maana ya kutoelewana.
Many families are broken simply because the man does not understand the woman and the woman does not understand the man.
Familia nyingi zimevunjika kwa maana mwanaume amekataa kumwelewa mwanamke na mwanamke amwelewi mwanaume.
Ambia jirani, soma lebo ya bwana yako ama mke yako. Ambia jirani hiyo. Ambia soma lebo. Umemwambia kweli? So you need to understand, Devina,
Kwa hivyo inafaa umwelewe Devina
the first 2 years
kwamba miaka ya miwili ya kwanza,
are your years of learning who Erick is.
hizi miaka zako za mbili za kwanza ni miaka za kuelewa kwamba huyu Erick ni nani, ni mtu aina gani,
Until you understand your man fully.
mpaka upate kumwelewa mwanaume wako vizuri.
Many, many women are running from their homes.
Wanawake
They are running from their marriages.
wengi wametoroka ndoa zao.
Marriages are full of hiccups.
Ndoa
Your man or your woman.
Zinafanyika kwa maana hukuchukua muda wako kumwelewa vyema mke au mwanaume wako.
Mama Penina, come up and read.
Mama Penina, njoo juu na usome
First Peter chapter 3 and verse number 7.
Waraka wa kwanza wa Petero 3 aya ndogo 7.
First Peter chapter 3 and verse number 7.
Waraka wa kwanza wa Petero sura yake ya 3 ndogo 7.
Awachonu kaduogo e dholuo manonyuolago.
Nataka nikuambie kama nimesema lugha ambayo ninaelewa vizuri.
Gima ketho aruse mathoth tok ka ji osemiel kama
Kitu ambayo inaharibu ndoa nyingi baada ya watu kucheza ngoma katika harusi hizi
en ni isekendo to pod ibet kijana.
Ni kwamba wewe umeoa na bado unataka kusalia kuwa kama kijana.
Kendo tisekendo.
Wewe umeshaoa
To pod in kod mentality mar kijana.
lakini umebaki na zile fikra za vijana wadogo.
Manyocha odak kende mawuoyo kende ma kibrit gi kia sufuria mowuoyo.
Alibaki kuishi peke yake, alizoea kuongea na masufuria na viberiti.
Jal madonjo e dhoot to chako wuoyo kende to kibrit to naketo kanye?
Mtu ambaye anaingia kwake anaanza kuongea kwenye mlango peke yake, anauliza kwamba ile kiberiti niliweka wapi?
To gigi to nodong' ka moko luoki ng'ama dwa luokogi to pere niya onge ng'ato e ot owuoyo gi vyombo.
Vyombo ilibaki hapo, anajiuliza na anaongea peke yake. Aligundua kwamba vyombo vilibaki peke yake.
As from today onwards,
Kuanzia leo na kuendelea,
you have somebody to talk to.
unaye mtu wa kuongea naye,
You will not be throwing your words in the air.
hautakuwa unaongea peke yako.
And so the number one glue
Kwa hivyo gamu ile ya kwanza
that will bind a family together
ambayo itashikanisha familia pamoja
is understanding one another.
ni kuelewa moja baada ya mwingine.
Omera kielewa ng'atino,
Ukimwelewa, if you understand that your partner, if you understand your partner well,
kielewa ng'atino, eh? Jomoko nyalo nene janeko, jomoko nyalo nene raoyi, jomoko nyalo nene kia ng'ama ne, to ok ma emomiyo mon dak nyaka gi polise.
Watu wanaweza wakamwangalia wakafikiria kwamba yeye ni kichaa, na kumbe hii ndio maana watu wanaishi mpaka na mapolisi.
Hebu soma mama.
The Bible records, husbands likewise dwell with them with understanding, giving honor to the wife as to the weaker vessel, and as being heirs together of the grace of life, that your prayers may not be hindered.
Aha. Mm. Mm. Yeah. Hindered. Yeah. Husbands, therefore, dwell with them with understanding.
Wanaume, kwa hivyo ishi pamoja nao ukiwa una ufahamu.
Take time to understand this woman here.
Chukua muda wako heri kumwelewa huyu mwanamke.
Ok chak gi goch.
Wewe uanzi na makonde na vita.
Nyathi omera moro nyocha omiyo wanyiero. Aduogo e dholuo matin, abiro dhumo Kisungu.
Mtoto wa ndugu yangu mmoja alinichekesha juzi.
Okendo kapod otin.
Yeye alioa kama bado yeye ni mchanga.
Okia ni dhako en chwe.
Hakujua ya kwamba mwanamke ni kama chweni, mnyama mwingine kule kwetu. Ni mdudu mwingine anapatikana ndani ya maji.
Dhako rachier wuon achamo ang'oni, ikelo kaka koro to miye juice to otieko ni to openji ni "Ah, asechamo ang'o?"
Yeye anapewa chakula vile wale wamepewa juice unakula, lakini baada ya kunywa hivyo anauliza kwamba nimekula nini?
Koro nyathi omera ni en ja boda boda.
Kwa hivyo huyu mtoto wa ndugu yangu yeye anapiga bodaboda.
To Nyasaye nogwedhe gokinyi.
Mungu alimbariki asubuhi.
To neno nokel ring'o dala.
Yeye akaonelea kwamba anunue nyama alete nyumbani.
Owe kapod itedo to chako ringo dok e nam.
Aliwacha kwamba mke wake anapika na akakimbia tena anarudi kwenye kazi.
To koduogo to nwang'o ka oganda osetieko ring'o rito chiemb odhiambo.
Akirudi anapata kwamba mke amemaliza ile nyama ambayo alileta, anangojea chakula cha jioni.
To ka mama okwaye pesa,
Mama huyo alipomuuliza pesa,
gin joma korka nigi dweche kia ang'wen e kendruok.
yeye ana miezi 4 katika ndoa.
To wan wawinjo mana nduru e ot.
Sisi tulisikia tu mayowe ndani ya nyumba.
To ka mama Pamela ringo mondo odhi ong'e,
Mke wangu alipokimbia kwamba akaona ile hamsa imetoka wapi,
akamwambia mama maneno dhahiri kabisa, straight.
He told my wife a very straightforward words.
Ni afwenyo ni adak gi chwe.
Alimwambia mama ya kwamba mama, nimegundua leo ya kwamba ninaishi na huyu mdudu inaitwaje? Si chwe. Natafuta hiyo neno nitakwambia. Vioja.
Iko na jina lake. Bwana asifiwe sana. Hata si kupe, kupe ni okuodo.
Kupe ni tick, hiyo najua.
Tera uru mos ayal, konya tera uru mos koda ayal, atimuru mna neno moro nya neno data.
Nawashuhudia tu neno hiyo.
Ing'eni awuoyo gi Eric very deeply.
Naongea na Eric kwa undani.
To koro, mama penje niya, tidak gi chwe nade?
Kwa hiyo mama anamuuliza hivi, wewe unaishi na huyo chwe vipi?
Mama pare niya, sa 6:30 aduogo ka ang'iewo ring'o nus, tawene dhako ni notedi.
Anamwambia mama ya kwamba mama, kumbuka niliporudi saa 6 nilimwachia huyu mama nyama ili apike,
Ma an aduogo ka ang'e nachiemo.
na ambapo mimi nilirudi nikijua ya kwamba nitakula nyama.
Alafu sasa ananiomba tena pesa.
And she's again begging for money again
Eti hana lunch.
that she does not have lunch.
Si ndio nikamslap kabisa.
Ndio akamuonyesha makofi.
Nikamuuliza lunch ya mamako. Unaniuliza lunch ya mamako? Mamako ndiye analeta lunch hapa.
Akamwambia kwamba mamako ndiye analeta lunch hapa.
Aya, young man Eric,
Kijana mdogo Eric,
dwell with her with understanding.
ishi pamoja naye kwa kumwelewa.
Men in the house,
Wanaume kwenye ukumbi huu,
dwell with her with understanding.
ishi pamoja na wanawake kwa kuelewa.
You understand that this is a weaker vessel.
Unatambua na kugundua kwamba huyu ni kiumbe dhaifu.
Akiteleza kidogo,
If she slipped a bit, yeye wewe elewa.
understand. Si ngumi,
Not slapping,
si mateka,
not kicks.
Si barakoa.
No, not the walking stick.
Okokwajo,
Not the walking stick.
You sit her down and you talk.
Wewe mkalishe chini na umuongeleshe.
And you ask her some few questions.
Na unamuuliza maswali kadhaa.
And if you can do some corrections,
Na unaweza kufanya marekebisho fulani.
do your corrections with love.
Fanya marekebisho yako kupitia upendo.
For a woman was created to be loved.
Kwa maana mwanamke aliumbwa ili apendwe.
Whatever you want out of a woman will come out fully through love.
Kwa maana kila ambao unatafuta kwa mwanamke utaipata kupitia upendo.
So one of the glue that will bind a family together
Kwa hivyo moja zile damu ambayo itashikanisha familia pamoja
is understanding one another.
ni kwa kuelewa moja baada ya mwingine.
Number two, carrying one another's weakness.
Jambo la pili, kubeba au kuchukua udhaifu wa mwingine.
Hallelujah.
Haleluya.
Kanyo kugo na amen.
Kwa nini hapa mpige amen?
Achiegni mana weyo adwa miyo Eric jaode to in be aparo nakonyi matin nikech lweny oromi e ot.
Mimi niko karibu kumaliza ili nimpatie Eric mke, lakini nakusaidia wewe pia, kwa maana ngumi na mateke ime
Lweny vita. Lwenje ng'eny, lweny ok mana ngumi gi mateke kende.
Oh.
Lwenje ng'eny.
Vita ni vingi, sio mangumi na mateke pekee. Vita ni vingi.
Nikech ema kata ineno high blood hypertension nyocha onwang' kucho.
Kwa maana ukigundua kwamba walipata ile msukumo wa damu kwa mwili wako,
Ni gimokelo gino en mana change mar siling 50, change mar 100.
unagundua ya kwamba hiyo kitu ambayo imeleta ugonjwa kwenye mwili wako ni chenji ya 50, chenji ya 100.
Ni ka mama ok oduogo change e wang'e kaka ni igoro, nikech in ing'e ni jagoro.
Kwa maana mama kabla hajaleta change na kurejesha change vile ulivyosema, kwa maana wewe ni mhasibu,
Omera iyi wang'.
wewe unakasirika,
Iyi wang' ma, yani iyi wang'.
wewe unakasirika
Ni mama ok oduogo change siling 50.
kwamba mama hakurejesha change ya shilingi 50.
To Muma masomo ni e Petro cha to wacho ni dhako en chwech mang'aw. En onyalo dhi e chiro. Ne kaka macha niya. To e chiro kama entie ni ong'iewo mandas, ong'iewo chapat, ong'iewo ngano.
Yeye ni kiumbe dhaifu, kwa maana unagundua kwamba akienda kwenye soko amenunua mandazi, amenunua chapati, Amenunua ngano na amenunua sambusa.
To ong'iewo sambusa. Ng'eni gigi te gin ngano.
Wajua kwamba hizi vitu zote zimetengenezwa na ngano,
To sambusa ochako go gedo chiro kanyo.
na sambusa anaanza kuionja hapo kwenye soko.
Mano lal ga lala wiye wiye.
Hiyo anapoteza tu chuchu.
Mandas to tiyo kuome kowuotho kobiro dala.
Mandazi nayo anaamua tu akitembea barabarani.
To kanyo ema silingi 100 nolale.
Hapo ndipo ile mia yako ilikuwa imepotelea.
Yawa. Dag kode ka in gi winjo.
Na wewe
Dag kode ka in gi winjo. Eri kwenye gi wang' machalo wang' tula. Dag kode ka in gi winjo.
ishi naye kwa kumwelewa.
Chako gona na mina jo Nyakach gasema. Bwana uru lwetu wane. Alafu mama Pamela anamwambia yule kijana ya kwamba oh baba,
And Mama Pamela told that young man, "Oh Baba,
kama hutaki vitu vyako sikulwe,
if you don't want your things to be eaten,
ambia msichana wenyewe aende kwao.
tell the daughter of somewhere to go and pack and go back home."
Gimikele ot kani dwa chami, korka Pamela to ung'ang'a kaka simoa. Gini dwa chami.
Ya, Mama Pamela anamwambia na kumwambia kabisa ya kwamba hiki kitu umeleta hapa kwako, anataka kukukula.
And that is why you must carry her weaknesses.
Hii ndio maana lazima ubebe ile udhaifu wake.
The number two glue that binds a family together.
Gamu ya pili ambayo inashikanisha familia pamoja,
Carrying one another's weaknesses.
kubeba udhaifu wa mwenzako.
Mama Penina, where are you? Galatians chapter 6 and verse number 2. Galatia 6
Wagalatia 6 ndogo 2.
verse number 2. On. You must learn to carry the weaknesses of Devina. And Devina, you also, you must agree. And you must be prepared to carry the weaknesses of Eli. Or else, only 2 weeks and the ring will be out.
Erick, kubali kubeba udhaifu wa Devina, na Devina wewe pia jiandae kubeba udhaifu wake,
Because the learned ladies of today,
kwa maana wasichana wasomi wa leo
ne gidhi e piny mane cha mane giduoge gi the right of a woman.
walienda mji wa Beijing wakarudi na haki za wanawake.
Usawa, usawa. Watu wote wako sawa.
Right, right, our rights.
I know my right.
Najua haki zangu.
Sister Devina,
Dada Devina,
don't get into this marriage with your rights.
usiingie kwa ndoa hii na haki zako,
And if you know that you have your rights,
na ukijua ya kwamba unazo haki zako,
and nobody can even preach one,
hakuna mtu ambaye anaweza akahubiri moja akavuna. Oh, hakuna mtu ambaye anaweza akavunja hizo haki zako moja.
then stay alone.
Kwa hivyo ishi peke yako,
Mama Penina, read.
The Bible records, bear one another's burden and so fulfill the law of Christ.
Bear one another's burden. Weakness.
Beba mzigo wa mwenzako, udhaifu
Bear.
ibebe, na ukibeba udhaifu wake
And when you bear, then you will fulfill the law of marriage.
utaitimiza sheria za ndoa.
When you bear,
Ukikubali
for Mama Penina to be Mama Penina together with Bishop Maxwell up to today, there is a lot of bearing one another.
ili Mama Penina ishi na Askofu Maxwell mpaka siku ya leo, kwa miaka hizo zote kuna kuvumiliana.
Mondo dhakono odag kodi mine ka tinde thunde ne chalo thund mumi molwar top. Thunde olwar top. Omera boso vumilia ndika tiluonga ni askofu.
Ili uone huyu mwanamke amekuvumilia kwa miaka hizi zote, jua kwamba amevumilia.
Onyiko dagi ni matiti wae wawe. And that is why sometimes I'm a little bit harsh with some men.
Hiyo ndio maana sasa,
I'm a little bit harsh with, I'm unfair with some men.
hiyo ndio maana mimi huwa ni
To oluore ni.
Hiyo ndio maana mimi wanakasirika na wanaume wengine wanajifanya wanaishi na mabinti ya watu, wanaishi na binti ya watu, wakiona kwamba amechapa kidogo anaruka kwa mwingine ambaye
Chap chap bwana, chap chap. Tena Kiswahili imeingia hapa, amechapa. Kwani wanachapaga nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako, bear, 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 bear. Carry.
Beba, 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 beba.
Beba, beba, beba. Davina, beba.
Devina, carry.
Hii ni mzigo yako bwana.
This is your luggage.
Na ninakuambia ubebe, mama akisikia na baba pia anasikia. Beba.
I am telling you to bear when the mother, the father are listening here.
Na tena usiwe kasichana ambaye kila dakika, kila jambo umepelekea mama.
Don't be a lady.
Eh, mama.
Don't be a lady that anything you tell your mom.
Eh, mama.
Hey mom,
Mimi sioni.
this one, I don't see anything.
Mimi sioni. Mama huyu ambaye unaripotiwa
This woman that you are giving the report, yeye pia amevumilia.
have really bared. Amevumilia kuvumilia.
She has really bear.
And that is why you are here today.
Hii ndio maana uko hapa leo.
Somebody put your two hands together and clap unto the Lord.
Piga makofi yako kwa Bwana.
Bearing one another's weakness.
Beba mzigo ya mmoja baada ya mwingine.
There are seven, but I will do three.
Ziko saba, lakini nitasema tatu.
Number three, discuss.
Jambo la tatu, zungumzeni, semezaneni,
Discuss your affairs together.
Semeni maneno yenu pamoja.
Hey, upong'amna gi dholuo yienau.
Hebu niruhusu niseme kwa lugha ya mama.
An abedo dichuo manadi maketa dhaka man makendo niketo piny uma konyoro ni bede ka Tieno Nyarodero wadwa wuoyo notama.
Unakuwa mwanaume wa aina gani ambaye kumkalisha tu binti ambao wewe ndio umeoa, mwambie kwamba kaa chini tuongee, imekushinda.
Ni an dhako kochwanya to kura kuota kuota an mana ot.
Kwamba mimi mwanamke akinikasirisha mimi ninafura, sasa niko tu nje.
Gima an mana kelo dalawa ni to gola oda na.
Kitu ambao nilimtoa kwao ananikasirisha vipi, nitoke nje.
Kaka karach to ok en makar odhi.
Kama mbaya ni mbaya, enda naenda.
An ok aninde oko.
Mimi silali nje.
Ni dhako kuot na i ot ni dhako kokethore to dum makech manogolo.
Kwamba unajifanya mwanamke akiharibika yeye ni chungu, unakutoa nje.
There is some small string lacking.
Kunayo jambo nyingine ndogo ambao umepungukiwa nacho.
Kamba kidogo tu.
A very small string.
Bishop, come.
Askofu njoo.
Mama Penina, come.
Mama Penina njoo.
I wanted somebody to look at her.
Taka mtu atuangalie.
Don't step down.
Usikanyage chini.
Because I know you one. Mama Penina, come close to Baba.
Mama Penina njoo karibu na baba.
Huyu ndiye mke ya huyu.
This is the wife of this man.
To kokoso.
Akikosa,
Niseneno kokoso.
ukimwona amekosa,
Dhako chalo jiko.
mwanamke ako kama jiko.
Iwinjo?
Unanisikia?
Namba achiel, jiko moko tek.
Jambo la kwanza, kuwakisha jiko ni ngumu.
Jiko ok en electrical gas.
Jiko sio gesi ya kutaka ya kuwasha.
Jiko moko tek, wadhi e koma mere nitie matin.
Jiko kuwakisha ni ngumu.
Jiko moko tek.
Jiko kuwakisha ni ngumu.
To moloyo ka koth onyidho.
Haswa kama mvua imenyeshea.
Ma koth ogo makano matin.
Kama mvua ilikuwa imenyeshea hiyo makaa kidogo,
Mano matiende ni chwanyruok koro matin odwa wuok e kindu kanyo rit moko jiko no tek ibiro dhi neno.
inamaanisha kwamba kuna kutoelewana ilitokea baina yenu, ni ngumu utaiona.
Yie mana riewri piny to ne.
Uko karibu tayari kuinama kidogo, ipepete kidogo.
Tunawasha nini?
Tunapepeta nini?
Tunawasha nini? Tunapepeta nini? Tunapepeta nini? Na huyu kasichana leo mnasema amepata nini?
Mano wach un ma un jo Kiswahili to un muolo ni ji.
Asa shauri zenu hiyo.
Listen to me, church.
Nisikie kanisa nikitamatisha.
Yes, I am winding. Don't attack a woman when she is grieved. Don't.
Usimvamie mwanamke kama bado anaomboleza.
Awuoyo kodi, awuoyo kodi. Lakini waka.
Unakasirika, unamwambia naongea na wewe na unijibu.
Ng'ini dala waka. Usenegi mon adi?
Wewe unajua hapa kwetu tumeoa wanawake ngapi?
To ka un na joneg mon, to wachnwa chon chon kik wariwi gi nyar ng'ane.
Kama nyinyi ni watu wa kuoa wanawake, tuambie mapema, tusikupatie huyu mke.
Ukiona kama mambo imeenda kombo kidogo, wacha tulie.
If things are astray, let her relax.
Kuwasha jiko ni ngumu.
Lighting a jiko is so hard.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na pia ukipeleka mkono yako kwa jiko yenye moto,
And if you dip your hands in a hot jiko, nini itafanyika?
ang'o mabiro timore? Ang'o matimore?
Nini itafanyika?
Awapenji, ang'o matimore? Utachomeka. Hiyo ndio sababu ndoa yako ilichomeka. You did not deal with your understanding.
Haukuendelea kwa kuelewa kwako.
Unaweza kumwona hivi venye unaona huyu.
You can see her the way you see this one.
When they are cool, when things are good,
Wakitulia hivi, mambo yakiwa barabara sawa, na wametulia hivi,
and they are cool, you can even learn from their eyelids.
unaweza ukaangalia hata macho yake.
Let them smile a little bit.
Wacha tabasamu kidogo.
Mambo ni mazuri hapa bwana. Ona.
Things are good here.
Ineno kaka wang'no ng'iya.
Unaona vile macho yananiangalia?
Emomiyo chode dhi gi ji.
Ndio maana makahaba wanaenda na watu.
Ang'o motame loko?
Ndio maana makahaba wanaenda na watu,
Ok gimak ga ji gi thuon.
hawashiki watu kwa nguvu.
Teko ni mane wang'i kanyo.
Nguvu yao iko kwenye macho yao.
No oseng'i momiyi a deadly smile. A deadly smile.
Uliangaliwa macho kwa macho ukapatiwa ile smile ya nguvu.
Nene kaka ong'iyo.
Angalia vile unaniangalia.
Aweyo.
Nimeacha.
So let a woman cool down.
Mwache mwanamke,
Allow her to cool down.
mruhusu mwanamke atulie.
When there comes a misunderstanding,
Kama kumetokea kutoelewana,
allow her to cool down.
mruhusu atulie.
Allow her to cool down.
Wewe mruhusu atulie.
Koro tama mapuonj godo weche.
Nafasi imenishinda kueleza haya maneno.
And after cooling down,
Na baada ya yeye kutulia,
look for a new approach.
wewe angalia njia nyingine ya kumuongelesha.
Look for a new approach.
Angalia njia nyingine ya kumuongelesha.
Anyway, sasa. Look for a new approach. Look for a new approach. Kel macha, kel macha mana. Kel Del Monte. Kel Del Monte Woodman.
Leta Del Monte. Hiyo ndio njia nyingine ya kumbembeleza.
Look for a new approach.
Angalia njia nyingine ya kumwongelesha.
Somebody look at Bishop continue, Bishop continue. We are winding up, we are winding up.
Tunamaliza. Askofu endelea.
Somebody listen.
Sikia.
Ada.
Honey, don't worry, those ones were my God. Things fall apart. Forget about it. Chinua Achebe, you know Chinua Achebe? You know Chinua Achebe? Things fall apart. Go inside. Relax. I'll see you later. I'm just going out. Na nikirudi nyama kilo 1.
Hebu tumpe askofu makofi. Adwa natieke gi kanyo.
Nataka nitamatishe na hapo.
Somebody learn to discuss your affairs together.
Mtu jifundishe kuongea maneno yenu pamoja.
Take us to Isaiah chapter 1 and verse number 18.
Hebu soma Isaya 1 sura yake ndogo 18.
Get hold of her hand.
Wewe mshike
Gole kanyo.
Toe hapo,
Nikech kanyo ne weche osekethore.
kwa maana hapo mambo yalikuwa yameharibika.
Take her out of that environment.
Wewe mtoe nje ya sehemu hiyo,
Go sit her down.
peleke pahali, ukalishe pahali,
And then use Isaiah chapter 1 and verse number 18.
na alafu tumia Isaya 1:18.
Yes, Mama Penina.
The Bible records, "Come now and let us reason together."
Come now.
Sasa njoo,
Let us reason together now.
wacha tuzungumze pamoja sasa,
She has cooled down.
wakati ambapo ametulia.
Now you can reason together.
Sasa mnaweza mkasemezana pamoja.
Don't go out and start discussing Davina with your brother Geoffrey. No.
Usitoke nje na uongee juu ya Devina na ndugu yako Geoffrey au Nicholas.
Adwa nawe kanyo, adwa nawe kanyo, adwa nawe gi kanyo. Ni dichuo dhi kuodho chiege gi dichuo wade, go wadgi.
Kwamba mwanamume ameenda kumsengenya mke wake na ndugu yake au rafiki yake.
Chiega. Hey, jaoda.
Nashangaa, mke wangu
Min Jack.
Mama Kecha,
Natero ka John Nyambare ni ema koro dhi wawuoyo go kuome kaka dhakono jakuoro, dhakono kia nang'o, kesene to chalo mag suna.
sasa ninaenda kwa ndugu yangu John Nyambare ili niongee naye juu ya mke wangu kwamba huyu mwanamke ni mlafi, mwanamke huyu hapeani chakula.
The Bible gives you the power
Biblia imekupatia nguvu
as the head of this family.
kama kichwa ya familia hii.
Wait for her to cool down
Wewe ngojee atulie, na hapo baadaye peleke nje, mkalishe chini
and then take her out. Sit her down and read Isaiah chapter 1 and verse number 18.
na umsomee Isaya 1:18,
And tell that, let us sit down, let us reason now. Let us reason.
na mwambie dada, kaa chini ili tusemezane.
That is why marriage is not meant for boys and girls.
Hiyo ndio maana ndoa sio wanaume wachanga au wasichana wachanga.
Ok odwar, kendo ok dwar nyithindo.
Ndoa au kuoa haitaki watu ambao ni wachanga,
Bishop Maxwell wacho nang'o?
Vijana ama wasichana.
Ok odwar nyithindo.
haitaki watu ambao hawajakomaa, watoto.
Achiegni mana suggest ni nyako monego kend moseneno piny moywak ni Nyasaye kimiya ng'ato kendago onego kend kochakore hike 30 kadhi mbele.
Niko tayari kutangaza ya kwamba msichana anafaa aolewe, kwamba ashaona dunia yote na anafaa awe na miaka zaidi ya 30 na kuendelea.
Mano kodonjo e ot to koro ok pupni.
Huyu akiingia ndani ya nyumba sasa payuki payuki,
Onego odonj e odno ka Yesu oware.
anafaa aingie ndani ya hiyo nyumba kama Yesu amemuokoa.
Oonge kichwa kichwa.
Yeye hana kichwa kichwa.
Can I wind up?
Wacha nitamatishe.
Mama Penina, I want you to read Ephesians chapter 5 and verse number 21. Then I will wind up.
Waefeso 5:21 natamatisha.
Yes. Ephesians chapter 5 and verse number 21 to 25.
Waefeso 5:21 mpaka 25.
The remaining books I will quote and then I join them together.
Zile somo ambazo zimesalia nitazinakili tu, alafu tutaziunganisha pamoja.
Understand your man.
Wewe mwelewe mume wako,
Bear, carry each one's weaknesses.
beba udhaifu wa mwingine,
Discuss your affairs together.
semezaneni maneno yenu pamoja.
As a family, sit down and reason.
Kama familia, kaeni chini na msemezane.
Don't take your matters outside your bedroom.
Usitoe maneno yenu nje ya sehemu yenu ya malazi.
Yes, ma'am.
The Bible records, submitting to one another in the fear of the Lord.
Hey. You submit to one another in the fear of the Lord.
Ukimheshimu mmoja baada ya mwingine kupitia upendo wa Mungu.
Sister Davina, you will submit to Erick. Brother Erick, you will submit to Sister Davina in the fear of the Lord.
Dada Devina utamheshimu Erick, na Erick atamheshimu Devina kupitia heshima ya Mungu.
Wives, submit to your
You submit to your own husband as to the Lord. Aya, wakati Paulo nondika.
Unaheshimu mume wako kana kwamba unaheshimu Mungu.
Kato Paulo nondika ang'o?
Nashangaa kwamba Paulo alikuwa anaongea juu ya nini?
Davina wants your attention here.
Na pia nataka umakinifu wako hapa.
Ndoa si hii safari umeingia nayo hapa.
Marriage is not this journey that you have entered with in this world.
Ndoa si hii nguo umevaa hapa.
Marriage is not about the good clothes that you have worn here.
No.
No.
No. Ndoa si hii sherehe ambayo watu wengi wamekuja kuona.
Marriage is not this ceremony that many people have come to witness here.
Ndoa itakubakia wewe na wewe na wewe.
Marriage shall remain with you and you alone.
And you alone.
Na wewe peke yako.
When you break it, it will be broken.
Kama umeivunja itavunjika.
When you build it, it will grow.
Ukijenga itakuwa.
And so submit to your husband as you are submitting to the Lord.
Kwa hivyo nyenyekea kwa mume wako kana kwamba umenyenyekea kwa Mungu.
Yes, ma'am.
For the husband is the head of the wife, as also Christ is the head of the church, and he is the savior of the body.
Mano aya, omera do kapok itieko. Be ninene wach momino he?
Je, umeona hiyo kitu ambayo umepewa kwamba wewe ni kichwa?
Kata bed mana ni nyar ng'ani goye kibarua matin to in ang'owa?
Hata kama wewe mwanadada.
Eric duoka. In ang'owa?
Wachna ni he.
I'm the head of the house. Oh. To ka ng'ato dwa yanyi ayany malong'o e wang' piny ka to yanyi nade?
Kama mtu anataka kukubandika matusi moja hapa ulimwenguni, anakutusi vipi?
Wereuru gi bishop wiye nindo, bishop ma wiye nindo no to wacho gang'o?
Atasema ya kwamba atataka kumdhihaki askofu, anamwambia achana na huyo askofu. Huyo askofu ambaye ni bongolala, unasema naye nini?
En gini udi kethore, wal idhi e dholuo mane.
Kwa hii ndio maana ndoa nyingi zinavunjika.
Nikech ka nyar ng'ani obiro to oseng'eyo kaka koro wasomo ne ni in e head, to koro konwang'o ka head nindo jowadwa otim nang'o?
Kwa maana huyo mwanadada alikuja baada ya kugundua tulimwambia kwamba wewe ndio kichwa na kichwa ni bongolala, afanye nini?
24. Therefore, just as the church is subject to Christ,
Therefore, just as the church is subject to Christ, ayawa,
Kama vile kanisa,
kanisa inatii Kristo
kama vile kanisa inavyomtii Kristo
so let the wives be to their own husbands in everything.
in everything.
kupitia mambo zote.
Ama Biblia ndio imesema.
It is the Bible that has said.
Biblia imekunyang'anya mamlaka yote.
The Bible has taken all the authority and the rights.
Biblia imekuachia kitu kimoja tu.
The Bible has left you with only one thing.
The power of submission.
Nguvu ya kutii.
The power of submission.
Nguvu ya kutii.
Na hiyo ndio sababu wanawake ndio wanatawala ulimwengu.
That is why the women rules the world.
Because these creatures are weak.
Kwa maana hawa viumbe ni udhaifu.
For a truth to be told.
Ili ukweli usemwe.
If it is a matter of boxing
Kama ni kupitia ngumi,
between me and this young lady here,
kupitia mimi na huyu mwanadada hapa,
I won't take with her 10 minutes.
sitachukua naye dakika 10.
But when you bring a man here, we will take hours boxing one another.
Na ukimleta mwanaume hapa, tutachukua madakika tukipigana mangumi.
But this one is so weak,
Na huyu mwanadada ni dhaifu kimwili, yeye ni dhaifu.
physically so weak. Makigo kirungu timi mna iko sani.
Wewe ukimpiga na rungu tunaenda
Karo winjo dholuo, karo winjo dholuo.
anasikia hiyo lugha.
Kwenda huko.
Tukimpiga rungu tunaenda kumzika.
To ne, kama ineno kigoye gi rungu to idhi mna ike sani ni.
Na tazama, unaona wakati ambao ukimpiga rungu unaenda kumzika sahihi,
Onyalo donjore gi od Askofu Eli mowuo matindo tindo tindo modhi.
anaweza kuingilia na nyumba ya Askofu Eli na irarue ndogo ndogo na iende na ishe.
Power no ni kanye?
Hiyo nguvu iko wapi?
Submission.
Kutii.
To submission mar dhako ni e wang'e.
Na kutii kwa mwanamke inaonekana kwa macho yake.
E, koro.
Nene wang'e.
Akitaka kukuambia kwamba hii kitu tunaipenda, utaona kwa macho yake.
Omuga makwalo ni penj to nindo teri atera kani imeko.
Kwa maana tunakuibia mtihani na unasinzia hapa, unasinzia kwa nini?
To bende kodagi tibiro manene wang'e kanyo.
Na akikataa, utaona kwa macho yake.
Hallelujah.
Haleluya!
God gave them that power.
Mungu aliwapatia nguvu hiyo,
They have the power of submission.
wanayo nguvu ya kutii.
Somebody tell me, what can resist the power of submission in the whole world?
Mtu niambie, nini naweza kuzuia nguvu ya kutii ulimwenguni kote?
Wachna gima nyalo tamo teko mar kutii.
Niambie, nini nazuia nguvu ya kutii?
Onana amina.
Niambie amen.
Pamna ne Yesu.
Pigie Yesu makofi.
Mama Malisa, tuunganishe hii ndoa.
Mama, finish as we night this ma.
Verse 25, husbands, love your wives, just as Christ also loved the church and gave himself for her.
Husbands. Aya. Kamano nyomodo. Nyasaye nogwedhi gi somo Muma.
Mungu akubariki.
Husbands, man, read again.
Mama, soma tena.
Just read the word of God. I told you when I was starting that I will teach only the word of God.
Niliwaambia nikianza ya kwamba hakuna kuongeza chumvi, nitasoma neno pekee.
With no exaggerations. Yes. 25.
25, husbands, love your wives, just as Christ also loved the church and gave himself for her,
Continue a little bit.
that he might sanctify and cleanse her with the washing of water by the word, that he might present her to himself a glorious church, not having a spot or wrinkle or any such thing, but that she should be holy and without blemish.
Yeah. Aya. Aya. Mano somo gi Kisungu ma koro alero mana gi Dholuo.
Hiyo imesomwa na Kizungu, nitaieleza kwa lugha ambayo inaeleweka.
Wuod mama, gimineno mwamiyi kawuono ni iloso.
Ndugu yangu, hii kitu ambayo naona tunakupatia leo inaundwa.
Iloso gi nanga,
Anaundwa na nguo, anaundwa na mafuta,
iloso gi mo. Mo amoya man gi nengone.
mafuta ambayo ina bei,
Ok kamwa.
sio ile ya kukamua, sio mafuta ya kukamua,
Mano wach. Ok kamwa. Ah ah.
mafuta ya ng'ombe, sio mafuta ya ng'ombe, anatengenezwa.
Ok ng'ombe. Iloso. Iloso gi chiemo Eric winja.
Hao wanatengenezwa chakula ili nisikie.
Mae momiyo chi wuoda cha ochamo ring'o nus kende, to ka jayalo duogo to jayalo nwang'o kosechamo ring'o nus te, to kendo chako chiko lwete ni to ere gimikelo mwachamo odhiambo.
Hiyo ndio maana niliwaambia hadithi ya yule kijana wangu ambao mke wake alirarua nyama yote, na mke wake aliporudi jioni anamnyoshea mkono kwamba tunakula nini usiku.
Ineno, Bishop Maxwell owuoyo kanyo, ne jadwa wuoyo kuomi, to in be iwuoyo. Mama chak ichung' ane matin.
Bishop anaongea hapa, mama ameinuka tena.
Ah, wuod mama bi amiyi high five.
Ndugu yangu, njoo nikupatie makofi.
Bi amiyi high five.
Njoo nikupatie mkono.
Ah, ah, kata kichung' e mbele na, ago sarut.
Ukisimama hata mbele yangu, ni mimi nimekuheshimu.
Loso dhako mondo orom size ni ok yot.
Ili mwanamke atoshane hivi sio rahisi.
Ok yot.
Sio rahisi.
Eri?
Eric,
Wadwa neno Davina ka koro gige machien lando ni piny ber.
tunataka kuona Devina kama mambo au ulimwengu wa nyuma inasema kwamba mambo iko sawa, mambo ni mazuri.
Dak ng'ato gona na amen. Si mtu aseme amen. Wanaundwa na chakula bwana.
They are being prepared with food.
Usilete mambo ya mimi napenda mboga.
Don't bring your things that I'm a vegetarian. I like vegetables.
Mimi napenda mboga. Hata nikuwekee mwangaza mapema, mimi napenda mboga.
Don't tell your wife that let me tell you earlier, I love vegetables. No.
Wacha mboga ipatikane kama siku hiyo mboga ndio inaweza kupatikana.
Let vegetables be found in your menu if things are worse.
Lakini siku moja, hebu simama Eri.
But one day, one day,
Siku moja pia Mungu akiweka pesa kwa mkono yako,
when God gives you money,
nunua kuku mbili mbili.
buy two chicken.
One for deep fry,
Hey, moja inatumbukizwa kwa mafuta,
to moro tichwado gi kado.
nyingine ni ya supu, yao nyingine ni stew.
Ni stew.
Moro dwaro stew, to moro cha.
Wewe nunua mpaka mwanadada huyu akule mikono zake mbili, moja inachukua stew, nyingine inachukua fry.
Lakini mnapoenda kuanza saa hii ataleta kichwa ya kwamba hakuli.
When you are starting now, she will assume that she does not eat, she will eat little.
Ne macha wacho ne wadgi no wacho adier kata be nawuondra ni Sikuli.
I don't eat.
Bishop Maxwell kik igo simu dala na kwa ujo Mombasa kik uketna Pamela. Pamela ma jaoda ne nyalo madho chae kikombe achiel.
Pamela mke wangu alikuwa anaweza akakunywa chai kikombe moja na kusi usipige simu nyumbani.
Kikombe achiel.
Chai kikombe moja.
Nyaka ne ketnwa chae saa 3, wadhi gi chae saa 5, kikombe achiel pok orumo.
Tangu tuanze kunywa chai saa 3 inaelekea saa 5, chai kikombe moja haijaisha.
Wan waluongo mine wagi ni dada.
Sisi tunaita hao wake zetu dada.
Iwinjo mera?
Unasikia ndugu?
Waluongo gi nang'o?
Tunawaita vipi?
Dada kimadhe matin. Abiro mana madho.
Ananiambia, nimwambie dada siongeze chai yao kidogo. Ananiambia nitaongeza tu kwa sauti nyororo.
Owada kawuono mawuoye.
Leo hii tunapozungumza,
Sama koro awuoyo go kawuono.
wakati huu ambao ninaongea nanyi,
Mama no lala lala gi thamos meru.
mama huyo anapoteza chai thermos nzima yote,
Kendo bende ok okwang sana.
na hata apigi pole.
Nyoro nyomiya nyiero.
Juzi alinichekesha.
Nyoro.
Jana alinichekesha.
Nyoro nyathiwa mapati nyolimowa.
Jana mtoto binti wangu ambaye anaitwa Pati alitutembelea.
Okelo gik moko magalagala magakia spaghetti kia ang'o kia ang'o.
Alileta vitu sampuli tofauti, spaghetti nini nini.
Ema nye madho godo chae nyoro.
Tulikuwa tunakunywa nayo chai jana.
Nyoro nyo mama okwongo na mesa.
Mama jana alitangulia kwa meza.
An anwang'e ma kometho.
Mimi nilimpaa tu kwa meza akikunywa.
Ih, dada.
Nikamuuliza, dada.
Kawuono ni bilemo.
Nikamuuliza, leo kabla hujaanza kumega uliomba?
Okona ni jaduong' odni ileme pile.
Ananiambia mzee, hii nyumba tunaomba kila siku.
Kona na amena.
Sema amen.
Understanding one another.
Kuelewa mwingine.
Somebody bow down your head as I pray.
Mtu inamisha kichwa chako unapoomba.
I tell you, your marriage can be revived.
Nakwambia kwamba ndoa yako inaweza ikavuvishwa kwa kupitia mafundisho haya madogo, haya mafundisho mafupi.
Through these small teachings, these simple teachings, you can rewind, you can rewind, you can revive
Unaweza ukauisha, unaweza ukaamsha
your marriage.
ndoa yako.
You can tell God, God,
Unaweza ukamwambia Mungu, Mungu,
help me to understand my man.
Mungu nifundishe kumwelewa mume wangu,
Help me to understand my woman.
nisaidie kumwelewa mke wangu.
God, as from today onwards, we are going to discuss our affairs together.
Mungu, kuanzia leo na kuendelea, tunaenda kusemezana mambo zetu pamoja.
I am going to be the head of this family,
Naenda kuwa kichwa ya familia hii na nitakuwa nimemakinika.
and I will be responsible. Glory to his holy name.
Utukufu kwa jina lake.
Hallelujah.
Haleluya.
Aya.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Kochalo kamano to dak mit.
Ikikuwa hivyo, ndoa inakuwa nzuri.
Then you will be planning your progress together.
Hapo mtakuwa mnapanga mambo zenu pamoja.
Then you will be facing your challenges together.
Hapo mtakuwa mnakumbana na changamoto zenu pamoja.
Then that team will build perseverance.
Na hiyo kitu italeta uvumilivu,
And then you bind it up with prayer.
na mnafunganisha pamoja kupitia maombi.
You will be praying together
Mtakuwa mnaomba pamoja kama familia.
as a family. That family will be healthy and successful.
Hiyo familia itakuwa ina afya na ikuwa imefanikiwa.
Loving Father, I stand here
Baba ambaye naishi, ninasimama hapa kama mtumishi wako.
as your servant. I have taught your people your word.
Nimefundisha watumishi wako neno lako.
They were listening.
Walikuwa wamesikia, walikuwa wanapokea.
They were receiving. How I pray, King of Glory,
Anaomba
Marriage.
Wacha ndoa hii ya Devina na Erick iwe ndoa ya fanaka, ndoa ambayo ina afya nzuri, ndoa ambayo imefanikiwa, kwa maana ndoa hii
A healthy marriage. A successful marriage. For this marriage is founded upon your word.
imeanzishwa juu ya neno lako.
We have taught your word.
Sisi tumefundisha neno lako
And the marriage is rooted in your word.
na ndoa imeongezwa kwenye msingi wa neno lako.
Thank you, Lord, for that brother.
Asante Bwana, asante kwa ndugu huyo, asante Bwana kwa dada huyo.
Thank you, Lord, for that sister. Our marriages are revived.
Ndoa zetu zimeuishwa
And the marriage of Erick and Devina is blessed.
na ndoa ya Erick na Devina imebarikiwa.
In Jesus' name I pray and believe.
Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini.
Sote tuseme amen.
All of us shout amen.
Hebu tupigie Bwana makofi.
And we give Jesus a mighty hand clap.
Bishop Maxwell and Maurice Okongo, you be around me.
Askofu Maxwell pamoja na Morris Okongo,
You be very much alert and ready to provide whatever I want.
na kuwa tayari kupeana kila ambayo ninahitaji.
Okongo, you know what I want and you have not given it to me.
Okongo anajua kila ambayo ninahitaji.
Now, I would like to ask this simple question.
Sasa ninauliza swali hii rahisi.
Tumefika katika hatua ngeso, tumefika katika hatua ya kuunganisha ndoa.
We have reached the point of uniting this marriage.
Na ninataka niulize,
And I want to ask,
ni nani ananipea huyu kijana
who is going to give me this man
ili siku ya leo nimuunganishe ndoa takatifu?
so that today I might unite them together in a holy matrimony?
Kama kuna baba na mama, kama kuna nani, kuja ushike mkono yake na ukamlete hapa.
If there is the father, the mother, or anybody, come hold his hand and give him to me.
Nani ananipea kijana huyu
Who is giving me this man
ili niunganishe ndoa takatifu?
so that I might unite them together?
Pigie Bwana makofi.
Simama. Kele e lweta kae.
Mlete mikononi mwangu hapa.
Teure lweta kae.
Mlete mpaka kwenye mikono yangu.
Amen.
Amen.
Kijana dakini ing'i.
Kwa nini aniangalie?
Chikwi malo. Hapana. Amen. Thank you.
Asante.
Thank you.
Asante.
Don't go. Stand here. Give space here. Thank you. Haya. Ni nani ananipea huyu bibi harusi ili ni mfunganishe ndoa takatifu? Kama mama na baba iko wanaweza kuniletea mkononi mwangu.
Who is giving this beautiful lady to unite in the holy matrimony?
Yes.
Is the father and the mother, they are coming.
Mchukue mkono yake mlete kwa mkono yangu hapa.
Can you hold one hand mama, one hold one father?
Wow.
Wow.
Wow. Ikele e lweta ka.
Unamleta mpaka mikononi mwangu hapa.
Jaduong' keta keta lweti e lweta ka.
Mzee, mweke tu mkono yako hapa.
Asewinjo ni iwinjo dholuo.
Najua kwamba unasikia lugha hii.
Mami, iwinjo dholuo?
Mama, unasikia hii lugha?
Adwa penji penjo.
Nataka nikuulize swali.
Igonyo nyarini mondo odhi tedo koso pod en nyathini ma nyako e ot?
Agonye.
Jaduong' igonyo nyathini odhi tedo koso pod en nyathini ma nyako e ot? Agonye. Thank you. Chung'auru gi bathe ka.
Wanasimama kando kidogo.
Mama Koni tiji. Ywende mosore.
Hawa wakwe wanasalimiana.
Hakuna hata mtu anapiga hata makofi.
Nobody to give a shout.
Hakuna hata mtu anapiga makofi.
Nobody to shout.
Thank you so, so much.
Asanteni sana.
Thank you so, so much.
Asanteni sana.
Mkishasalamiana hivyo,
After you have greeted one another that way,
sasa mnaweza kurudi mkaketi.
only the parents can go back and sit.
And all the protocol observed.
Itifaki yote kama imeangaliwa.
Before I join these brethren, I would like to ask the groom, who is Ndugu Erick, to unveil the bride and confirm if she is the girl he wants to get married to. Haya. Haya, Erick, songa kidogo. Devina, songa kidogo. Erick, songa kidogo. Devina, songa kidogo. Inakaribiana, inakaribiana. Hata wewe unaona kama inakaribiana. Haya, sasa Erick, make the last step. Songa. Haujasonga. Kwani umeogopa? Songa. Hapo. Hapo. Sitaki nifanye makosa. Ok adwar mondo atim makosa mane Pacho otimo ne Jakobo.
Sitaki nifanye ile makosa ambayo yule jamaa kwenye Biblia alimfanyia Yakobo.
Owuondo Jakobo
Alimdanganya Yakobo aliyemwandaa,
momiyo ng'ama Jakobo ne ok dwar.
akampatia Yakobo mke ambaye Yakobo hakumhitaji.
That is why I'm giving Erick this chance
Hiyo ndio maana nampatia Erick nafasi hii
to unveil the net so that he can confirm to us that this is the Devina, the girl she wanted to marry.
ili afungue neti na ahakikishe kwamba huyu Devina ndiye anataka kumwoa.
Haya, ndugu Erick, kazi kwako.
One, two, three.
Si haraka hivyo. Ya mama malich manade ni ya. Ng'ani chalo ng'ama nyalo theko. Haya, pole pole. Akoni ni jiko moko tek, jiko moko mos mos.
Nilimwambia jiko kuwakisha ni pole pole.
Ni kata ng'ama go keyboard notamore, kata ng'ama wer onge. To kaka gitimo. Let the house be silent.
Wacha kutulie.
Total silent.
Utulivu zaidi.
Sister Devina, give him a smile. Give him a smile. Wow. To makoro Erick osemna chako tek ni. Ondieko. Pastor, wewe kazi yako ni kucheka hapa ama?
Kutafsiri, kutafsiri.
Daughter Devina, give him a smile.
Mpe tabasamu.
Allow him to see your teeth.
Mruhusu aone meno yako.
Nyiere kode matin ya kwa nyiere kode.
Cheka naye kidogo.
Ne omuga nosetiyo matek mondo onwang'i nyiere kode matin.
Huyo amefanya kazi ngumu akupate, cheka naye kidogo.
Si makofi kwa Bwana Yesu Kristo.
Clap offering to Jesus.
Wewe ndugu Erick,
You brother Erick,
huyu ndiye dada Devina ambaye ulichagua kuwa mke wako wa ndoa takatifu. Kama ni hivyo utasema ndiyo, ni yeye.
Yes, she's the one.
Omera. Wacho biro mapek miwacho mana gi Kisungu, kawacho ndio.
Hii neno ni ngumu ambayo anasema na Kizungu.
Sister Devina, huyu ndiye Erick, mtu mrefu ambaye ulichagua na ukakubali ya kwamba awe bwana yako wa kipekee.
Dada Devina,
Kama ni hivyo useme kwa lugha ile unaweza kutumia.
Ndiyo, ni yeye.
Wow. Ametenda mema.
Huyu Yesu ndio maana mimi nampa sifa.
And now,
na sasa
I would like to ask you, Brother Erick,
Nataka nikuulize ndugu Erick
some questions to see your commitment into this holy matrimony.
maswali zingine ili nione ukweli wako katika ndoa hii takatifu.
So be ready and listen carefully.
Kuwa makini na usikie vizuri.
To you, Erick Odhiambo Okumu,
Kwako wewe Erick Odhiambo Okumu,
I want you to be silent.
nataka kila mtu kwenye ukumbi huu atulie.
To you, Erick Odhiambo Okumu,
Kwako wewe Erick Odhiambo Okumu,
do you today, before this great congregation and heavenly witnesses, accept to take Devina Akinyi Ouma to be your lawfully wedded wife? Will you leave other women and cleave to her alone in sickness or in health, in good times or in bad times, in wealth or in poverty? Will you love and protect her till death do you part? If it is so, you say, yes, I do. If it is otherwise, you tell us. Karibu.
Yes, I do.
We did not hear. We did not get anything.
Yes, I do.
To you, Sister Devina Akinyi Ouma, do you today, before the great congregation and the heavenly witnesses, accept to take Erick Odhiambo Okumu to be your lawfully wedded husband? Will you leave other men and cleave to him alone in sickness or in health, in good times and in bad times, in wealth or in poverty? Will you love and protect and cherish him until death do you part? If it is so, you will say, yes, I do. If it is otherwise, you will say the otherwise. Karibu.
Yes, I do.
Yes, I do.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana.
Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi. Nasema niacheni niimbe, niacheni nicheze. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu. Niacheni nicheze. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Now we are still in the process of taking our vows.
Bado tuko katika hatua ya kuchukua nadhiri yetu.
Now I want to hear from Erick
Nataka nisikie kutoka kwa Erick
making some commitments to Devina.
akifanya ahadi zingine kwa Devina.
Erick, I will allow you to read this manual of mine. Somebody,
Nataka Erick atasoma hii yangu.
as you talk, number 4. I, Erick.
I, Erick Odhiambo Okumu, son of the late Maurice Okumu Owala, do take you, Devina Akinyi Ouma, daughter of the late Shem Ouma Obego, to be my lawful wife from today onwards. I promise to love and provide to you in sickness and in health, in good and in bad. May God help you.
May God help me. That is Adam. Mane kaka Adam omoga chunye. Ing'e somo to chunye ni mabor. Lakini makofi kwa Bwana Yesu Kristo. And now we want to hear from Sister Devina. We want to hear from Sister Devina.
I, Devina, you read.
I, Devina Akinyi Ouma, daughter of the late Shem Ouma Obengo, do take you, Erick Odhiambo Okumu, son of the late Maurice Okumu Owara, to be my lawful husband from today onwards. I promise to love and provide to you in sickness and in health, in good and bad times, in poverty and in riches. I will cleave to you alone, forsaking all other men till death do us part. And this is my solemn vow. Amen.
And this is my solemn vow. Somebody put two hands together and clap hands together.
Maber anapake. Anaweno timona maber anapake. Anaweno timona maber anapake. Anaweno timona maber anapake.
We are going to another step whereby they will make a total commitment by giving ring to one another.
Tunaenda wanaenda kutoa ahadi zao wakipeana hizi pete kwa mwingine.
I hope you are there. Haya, haya. Adwaro mondo uchik itu, naomba ili mtege sikio na msikie Erick anasema nini na anafanya nini. Tuendelee, Erick.
Dear Devina Akinyi Ouma, I give you this ring as a symbol of my covenant of love to you. From today's onward, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Amen. Ah, ukawinjo koko sigalagala maber.
Devina, waonyeshe makapera ambao hawana. Waonyeshe, watazame. Waambie waone. Aliye na macho aione.
Bwana asifiwe sana. Utimona maber, wuod Nyasaye ni. Martha in mariti ga, Martha. Martha in mariti ga bana. Tembane minwa, tembane. Ametenda mema.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa. Haleluya. Yesu amefanya mambo ya ajabu maishani mwangu, ndio maana mimi ninamuinua.
Wewe.
Ndio maana amefanya mambo mazuri maishani mwangu, Yesu.
Gwen matin, gwen matin. Mama gwen matin. Haya. Tusikie Sister Devina anamwambia Erick nini? Tusikie Sister Devina anamwambia Erick nini? Tutulie kabisa, tusikie.
Dear Erick, ready we go.
Dear Erick Odhiambo Okumu, I give you this ring as a symbol of my covenant of love to you from today onwards, in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
The Son. Amen.
Haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya. Oh, shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya. Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya. Oh, shangwe kwa Yesu, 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 ah, shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Yesu, ah, shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Kwa Yesu, haleluya.
Oh, shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Haleluya, shangwe kwa Yesu.
Ah, shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Haleluya, shangwe kwa Yesu.
Oh, shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Yesu.
And the Bible says,
Na Biblia inasema,
ndipo Mungu akaleta yule mbavu ambaye aliumba kwa sura ya mwanamke kwa Adamu,
then God brought that rib that he created from the rib of Adam,
na akamletea Adamu kamili.
and he brought her to Adam.
Na Biblia inasema ya kwamba
And the Bible says,
Adamu alipomwangalia,
when Adam beheld the woman,
Adamu akasema, la haula,
and Adam said, "Lo, this one
huyu ni mifupa ya mifupa yangu,
is the bone of my bone,
nyama ya nyama yangu,
is the flesh of my flesh.
ataitwa mwanamke.
She shall be called a woman."
Na kwa hivyo yale ambayo Mungu ameunganisha,
And so, whatever God has put together,
mwanadamu yoyote asitenganishe.
let no any man put asunder.
Na hiyo ndiyo sababu jioni wa sasa,
And that is why this wonderful evening, hallelujah, I announce Mr.
haleluya, nimetangaza Mr. and Mrs.
and Mrs.
Erick Ouma.
Erick
Hebu tuimbe kidogo, hebu tuimbe kidogo.
Vigelegele tunamwinua Masia. Vigelegele tunamwinua Masia.
A very important session.
Mahali ambapo tunataka kuwaombea.
The place that we want to pray for them.
All the clergy to come.
Makuhani wote waje hapa mbele.
Baba na mama pande zote mkuje.
Mother and father from both sides come to near.
Awacho dholuo nikech wan Asembo.
Ndio tumesema kwa Kijaluo kwa maana tuko Asembo, wazazi wote waje
Jonyuol mondo bi. Gi jodolo duto tetete.
na makuhani wote, tuzingire hao wana wetu.
Luornauru nyithindwagi. Jonyuol biuru, jonyuol biuru, wadwa lemo.
Wazazi waje, wazazi waje.
Biuru abiya ka wadwa lemo.
Njooni karibu, nataka tuombe.
Wadwa lamo ne nyithindwagi.
Nataka tuombee hawa watoto wetu.
Wadwa lemo.
Nataka tuombe.
Akwayo Devina kod Eric mondo ukulreu piny.
Devina na Eric wainamishe vichwa.
Jodolo akwayo mondo uket lwetu kuomgi.
Makuhani wawekelee mikono.
Kendo ng'ato ka ng'ato mane odni mondo ochung' malo.
Wote ambao wako kwenye ukumbi wainuke.
Sote tusimame juu.
We arise on our feet.
Wakuhani kila mmoja unaweza kuomba.
Everyone can pray.
Tuombe kwa sauti kabisa. Lama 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 neneri.
Omba, omba, omba Eric.
King of glory, you are powerful. We adore you, Jehovah El Gibor. We honor your name, King of Kings. Thank you for this occurrence, Jehovah. As we approach Eric and Devina in a holy matrimony, stand with them, Lord, as they start this journey of marriage. Let them ask from your throne the desire of their heart, Lord. Thank you for answering their prayer. We magnify your name. We thank you. We hallow you in the mighty name of Jesus. We come against all principalities of darkness in the spiritual realm. Those who didn't marry and those who are not married, we rebuke their spirit in the mighty name of Jesus. Let there be no separation. We thank you and we honor you. And in the mighty name of Jesus, Father, we pray and believe. Can we give God a mighty hand?
Sote tumpigie Bwana makofi. Sote tumpigie Bwana makofi. Asanteni sana, hebu tusimame. Mnaweza mkarudi kwa viti vyenu. Asanteni sana. Haya, Bwana Yesu asifiwe sana. Dada Martha yuko wapi? Martha yuko wapi?
Umbali tumefika, tumeona mkono wako, ndiposa tunasema wewe ni
Sote tusimame na tuimbe kabisa.
Tumeona mkono wako, ndiposa tunasema wewe ni Ebeneza. Hatujahadithiwa, tumeona kwa macho, ndiposa tunasema wewe ni Ebeneza. Tumeona Baba, hatujahadithiwa, tumeona kwa macho, ndiposa tunasema wewe ni Ebeneza.
Haya, haya, tutulie kabisa, tusikie tangazo mpya kabisa. I am here to present to you the, unasema nini huko nje? Breaking news. Hallelujah. Hallelujah. I am here to present to you Mr. and Mrs. Erick Ouma.
Shangilia Bwana ametenda maajabu.
Ambia shikilia kidogo. Shikilia kidogo. Dakika hii nimewatangaza bibi As we sing, just sing.
Shangilia Bwana, Bwana, shangilia Bwana, ametenda maajabu. Shangilia Bwana, ametenda maajabu. Ah, shangilia Bwana, Bwana, shangilia Bwana, ametenda maajabu. Shangilia Bwana, Bwana, shangilia Bwana, ametenda maajabu. Ametenda maajabu. Ametenda maajabu. Ametenda maajabu. Ametenda maajabu. Ametenda maajabu. Pigia Bwana shangwe na vigelegele. Haleluya. Unampatia Bwana makofi ya juu mahali umekaa. Unaweza kumuinua Bwana katika mikono yako. Unapiga mikono ya juu, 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 juu. Wacha uwivu wewe, pigia Bwana makofi jamani. Maana Bwana ametenda mambo ya ajabu. Ametenda maajabu. Ametenda maajabu. Ametenda maajabu. Ametenda maajabu. Ametenda maajabu.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tushangilie Bwana kwa makofi. Vigelegele. Bwana makofi. Hivi sasa mnaweza mkakaa. Hivi sasa wataendelea na kusign the certificates, tukiendelea na wimbo, na that will be done by our able secretary, ndugu Pastor Maurice Okongo. Erick Odhiambo and Devina Akinyi. Thank you so, so much, and we continue.
Ananiongezea baraka, naiona tofauti ya leo na jana. Ananiongezea baraka, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu wa baraka. Ananiongezea
Naona mtu pale Yesu alishamfanyia wada. Ni vizuri. Wacha niwapee certificate. Hii marriage ni halali kabisa. Serikali ya Kenya wanajua ya kwamba leo hii Erick Odhiambo ameoa Devina Akinyi. This is very official. Very, very, very official. Hii ni cheti cha ndoa kutoka kwa serikali ya Kenya. Kwa hivyo hakuna mtu yoyote anaweza kuingia na kusema ya kwamba ndoa hii si halali. Na ndio sababu hata kuuliza si kuuliza, kwa sababu tulitangaza 3 weeks kwa Attorney General na umenyamaza tu kwa kinywa cha umma konyora. Sasa leo useme nini? Nataka ili niwapeane hii cheti. This is a very, very, very important document. So you go keep it properly. Very, very, very important. Somebody help me witness as they receive their marriage certificate.
Naona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo. Naona kama maono.
Haya, cheti ni yao, mimi nimemalizana na kazi. Hiyo cheti cha kwanza ni ya serikali ya Kenya, nimepeana kabisa.
Sema hivi, kumbe ndivyo.
Cheti ni chao, cheti ni chao.
Nilidhani
Adola no kichiyo tich ni moro, tich ni moro we madola.
kwa kusema hivi, kumbe ndivyo ulivyo.
Erero, era neno kigwenje.
Naona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo. Nilidhani nachanganyikiwa kwa kusema hivi, kumbe ndivyo ulivyo.
Thank you so so much. Hebu tulia kidogo. Baba Erick, Pastor Jackson Orenya, haukuangalia hapa. Mambo imebadilika katika mfuko ya Erick. We. Haya, hii cheti kingine hii ambayo ninapeana ni ya Voice Church, The Voice of Salvation and Healing Church International Marriage Certificate. Hii cheti tunapeana tu kwa vijana wetu ambayo wametembea na Yesu Kristo na wamefika kwenye Erick na Devina wamefika. Naye pia ninapeana ili wachukue.
Ameamua